Tumeweza kujifunza kutoka kwa mtaalamu wa ufugaji wa kuku na vifaa na nyenzo au teknolojia za ufugaji wa kuku, ambapo wametueleza kwamba matumizi ya hizi mashine, pellet mashine mfano, inasaidia sana kwa sababu ametuambia kwamba kuna aina mbili kwanza, kwamba kuna mashine ambayo itasaga kile chakula aina 10 mfano, na hizi aina ikishasagwa zinakuwa katika mfumo wa unga unga, lakini ndani ya unga unga ule pia kuna vipunje vidogo vidogo. Kwa hiyo ukimpa kuku kamwambia pale pumba mfano, tunatolea mfano watu wanaowapa kuku pumba, kuku atachambua sana akili yake, anatafuta kile kimaini kilichobakia wa kuchukua kula.
Urahisi wa yeye kula.
Kuku siku zote sio kwamba hapendi unga, lakini anaulaje kama Mzaramo wa Simba anasemaga, sio kwamba nyani ngedere hapendi nani chai, lakini tatizo ataipataje chai, si ndio? Sasa na hapa kwamba yeye kuku anaona wepesi kula kitu ambacho kina punje. Kwa hiyo ukimwaga pale, hata pale nyumbani kufanya majaribio sasa hivi, chukua mahindi changanya na pengine mahindi ya makande yale, changanya na unga unga, mwaga pale, kuku utashangaa amekula yale mahindi ya vipande pale vya mahindi vile vya kande na ataacha unga. Kumbe kuku anapenda kula kile ambacho kipo katika mfumo wa punje. Sasa ina maana chakula cha namna hii ambacho unamwaga kama mapumba na unga ndani yake, mara nyingi utakuta unapoteza unga ule, unakuwa uliwi, na mwisho wa siku unaingia kwa hasara, kwa sababu utatumia gharama nyingi zaidi kumlisha kuku mmoja, kwa sababu yeye atakuwa anakula vile punje punje, anaacha unga unga. Unga unga pia nao umenunua, kama ununua kilo moja shilingi 2000, kilo moja ya chakula na unga ule ulikuwemo, ndio. Sasa unajikuta amekula nusu amekula nusu kilo, nusu kilo imemwagwa, imeharibika kwa sababu ni unga unga. Sasa ili tuweze kutatua changamoto hiyo, ndio maana zimeletwa hizi mashine ya kusaga chakula chenyewe kwanza, kufanya unga unga kabisa, lakini kuna mashine ambayo inafinyanga ule unga na kutengeneza vibonge vidogo vidogo, punje kubwa ndogo, ambazo kuku anaweza kudonoa na kula bila kubakiza aina ya chakula. Wakati huo ikiwa imetupa faida kwamba vyakula vyote aina 10, virutubisho vyote vinakuwa kwenye punje moja. Umepunguza matumizi ya chakula, lakini umemrahisishia pia kuku kula chakula ambacho kina virutubisho vyote vilivyofinywangwa na kuwekwa katika punje moja. Hiyo ni elimu kubwa ambayo tumeipata hapa. Kwa hiyo mashine hii sasa.
Ungependa kukutana na kuchati na wataalamu wa kilimo na ufugaji juu ya changamoto zinazokukabili shambani kwako? Au unahitaji kununua na kuuza mazao ya kilimo na mifugo kupitia simu yako ya mkononi? Ni rahisi. Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com. Pia utaweza kujifunza kuhusu kilimo na ufugaji bure kabisa kupitia tovuti hiyo. Je, wewe ni dalali wa mazao, afisa ugani au daktari wa mifugo na unatafuta kazi? Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com na upate kazi sasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0757757968 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, X na Facebook kwa jina la AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.